Je, ungependa kukua kiroho, yaani uongezeke maarifa ya neno la Mungu, kujifunza kuomba na kuomba maombi na maombezi kwa ajili yako na uishi maisha ya ushindi katika Kristo Yesu? Basi upo mahali sahihi. Karibu Victory TV, familia ya washindi. Kutana na wapakwa mafuta wa Bwana Mwalimu Emmanuel Malogo na Mwalimu Gadielson Mfinanga kila siku za juma, watakaotuongoza kwenye mafundisho ya neno la Mungu na maombi na maombezi kwa ajili ya kwako. Mambo haya yote utayapata kupitia hapa hapa Victory TV, pamoja na Yesu. Nichukue fursa hii kukaribisha tena kwenye wakati wetu huu mzuri wa kuweza kusikiliza neno la Mungu, lakini kuweza kuomba pamoja na wewe, na vilevile nikutakie heri ya mwaka mpya. Najua kwa neema ya Kristo Yesu Bwana ameweza kutupa mwaka mpya wa 2024. Kwa hakika ni rehema na ni neema za Mungu, na ndio maana tumeweza kuuona mwaka huu, na kwa sababu hiyo basi tunaweza tukamshukuru Mungu pamoja nawe. Lakini mimi ambaye kwa leo kwa neema ya Kristo Yesu nimepata neema ya kuweza kukuhubiria na kuweza kuomba pamoja na wewe kuongoza kipindi hiki. Ninaitwa mwalimu wa neno la Mungu, Mwalimu Gadielson Mfinanga kutokea katika kanisa la usharika wa Tegeta A. Kwa hiyo nikukaribisha sana popote ulipo. Kama upo nyumbani kwako sasa unaweza ukatafuta diary ya kwako ama mahali pa kuandika, lakini vivyo unaweza ukachukua na Biblia ya kwako, unaweza ukatulia vizuri sasa ili tuweze kujifunza maneno ya Mungu, lakini zaidi sana tuweze kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo unaweza ukafunika macho yako sasa ili tuweze kuomba, tufungue kipindi chetu hiki cha leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kukutukuza Mungu wetu na Baba yetu milele. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema za kwako na fadhili za kwako ambazo zinadumu milele. Asante kwa sababu wewe ni Bwana na mwingine zaidi yako hakuna tena. Asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu ambao watoto wako umetupa tena wa kuisogelea madhabahu yako kwa ajili ya kujifunza maneno yatokanayo na wewe, lakini zaidi sana kutupa mwangaza ulio bora na nuru iliyo nzuri ndani ya mioyo ya kwetu, ambayo itaongoza kila kitu katika maisha ya kwetu na kila kilichokuwa cha kwetu kitaenda sawasawa na mapenzi ya kwako. Ninamwombea mwabudu pamoja nasi popote pale alipo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ninaelewa kabisa sauti hii inafika kwenye sebule ya kwake, inafika kwenye gari la kwake, inafika kwenye chumbani kwake, inafika mahali kote ulimwenguni. Mungu wangu na Baba yangu wa milele, umguse sasa kupitia neno lako, ubadilishe maisha ya watoto wako kupitia neno la kwako, maana wewe ndio uliyesema kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 105, wewe Bwana neno lako ni taa na mwangaza wa njia zetu, natumulikia popote tunapokwenda. Ninakutukuza kwa sababu neno lako litatugusa tena na kubadilisha maisha ya kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na popote pale ulipo unaweza ukasema amen. Basi nikukaribishe tena leo kwa ajili ya kuweza kujifunza vitu vizuri kabisa ambavyo Mungu atakuwa ametupa, na kwa sababu tunazo siku mbili leo tutazitumia vizuri zaidi kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi, na kila ambacho tutajifunza tunaamini Mungu atatupa nafasi ya kuomba, na ninaamini kabisa maisha kwako hayatabaki kama yalivyo. Na vile vile unaweza ukashiriki pamoja nasi kwa njia ya sadaka kwa nambari 0713762887. Nitarudia tena 0713762887. Hizo ndizo namba ambazo unaweza ukashiriki pamoja nasi kwa sadaka, na namba hiyo vile vile itakuwa inapita hapo chini kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukashiriki pamoja nasi. Somo letu la leo, natamani tukajifunze mambo matano, vitu vitano ambavyo mtu anatakiwa avifanye kipindi anapouanza mwaka mpya. Natamani tukajifunze vitu vitano ama mambo matano ya kufanya unapouanza mwaka. Kuna mambo matano. Kwa neema ya Kristo Mungu ameweza kutupa mambo matano ambayo mtu awaye yoyote kipindi anauanza mwaka ni vyema na ni vizuri akaanza na vitu hivyo. Na nianze kwa kusema maneno haya. Mungu ametupa mwaka mpya wa 2024. Ni mwaka ambao mimi na wewe hatujawahi kuingia. We have never ever been in 2024. Hatujawahi kuwa kwenye mwaka 2024. Kwa hiyo ni baraka na ni neema na ni rehema zitokazo kwa Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi na dunia. Na kwa sababu hiyo, namna ya kuuendea mwaka ambao hatujawahi kuingia, kwa namna nyingine ambao hatujawahi kuwa, hatujawahi kuishi, lazima tunahitaji mwongozo, lazima tunahitaji nguvu na uweza, lazima tunahitaji maarifa, hekima na busara zitokazo kwa Mungu aliyetupa neno lake. Kupitia neno lake itatupa mwangaza mzuri na namna vizuri ya kuuendea mwaka huu. Na kwa sababu hiyo ndio maana nimepewa mambo haya matano kipindi cha tafakari, nikapata vitu hivi vitano ambavyo ninaamini Mungu akikupa neema nzuri ya kuvisikiliza, kuna mahali utafika na kuna namna ambavyo ufahamu wa kwako, akili ya kwako na kila kitu kihusianacho na wewe, kwa sababu ninachoamini mara zote neno la Mungu huwa linabadilisha nafsi ya mtu, roho ya mtu pamoja na mwili wa kwake. Ni neno la Mungu pekee ambalo likisomwa, likihubiriwa, likizungumzwa mahali, lina uwezo wa kubadilisha roho ya mtu, nafsi ya mtu pamoja na mwili wa kwake pia. Yaani neno la Bwana linaweza likaleta athari katika zile sehemu tatu zote zinazotengeneza utu wa mtu katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba niende moja kwa moja kabisa katika jambo la kwanza, na nilisema leo natamani nikufundishe zaidi. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya kipindi unauanza mwaka, lazima uwe na malengo, mipango na mikakati. Lazima uwe na malengo, mipango na mikakati kwa ajili ya mwaka mpya. Na ni vizuri kama inawezekana iandike kabisa, uwe na mahali umeiandika, yani uwe umeandika malengo yako, mipango yako pamoja na mikakati yako kwa ajili ya mwaka mpya. Hiyo tunaipata wapi? Ukifungua kile kitabu cha Mithali sura ile ya 16 na mstari ule wa kwanza, utakutana na maneno pale yanayosema kama ifuatavyo. Mithali sura ile ya 16 mstari ule wa kwanza. Mithali sura ile ya 16 mstari ule wa kwanza utakutana na maandiko yanayosema kama ifuatavyo. Mithali sura ile ya 16 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Itarudia tena, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Tafsiri yake ni nini? Mungu anakutarajia wewe, Mungu ananitarajia mimi niwe na mipango, niwe na malengo, niwe na mikakati. Na ndio maana akasema maandalio ya moyo. Ukisoma Biblia za Kiingereza anasema man's plan, maana yake mipango ya mwanadamu. Hiyo inabaki kuwa ya kwako. Ni wajibu wa kwako kukaa chini, kuchora ramani kwa ajili ya mwaka huu. Na mwisho wa siku tunasema verification, uthibitisho wa hiyo mipango ya kwako, maana yake Mungu ndo anakuja kuipigia muhuri. Na ndio maana mahali pengine Biblia inazungumza habari, leteni hoja zenye nguvu. Kuna namna ambavyo mimi na wewe Mungu ameniumba. Waefeso 3:20 Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo au tuyatendayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maanake Mungu alivyotuumba hakutuumba tukiwa tuko empty. Mungu alituumba tukiwa tayari tuna uwezo wa kuwaza, wa kuchakata vitu, uwezo wa kuwaza, uwezo wa kupanga mambo. Na ndio maana kwenye Mithali 16 mstari wa kwanza maandiko yanaanza kwa kusema maandalio ya moyo, kwamba kuna sehemu mimi kama mtu wa Mungu, kuna sehemu wewe kama mtu wa Mungu ni lazima ukae chini, uanalyze, uweke malengo yako, uweke mipango yako, lakini uweke na mikakati ya kwako kwa ajili ya mwaka mzima. Na baada ya kuwa na malengo ya kwako, mikakati ya kwako na mipango ya kwako, mwisho wa siku Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anakuja kutoa jawabu la ulimi. Maana yake anakuja kuifanyia verification, anaithibitisha, lakini kwa sababu tayari wewe uko nayo. Na ndio maana ni muhimu sana tunapoanza mwaka kama hivi, jambo la kwanza la msingi ni kuwa na sehemu ambayo utaandika unataka mwaka huu uoje, kitu gani kifanyike, jambo gani lifanyike. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Waswahili wanasema mali bila daftari huisha bila habari. Mwaka ukiuanza kibubububu, kuna vitu havitakaa vitokee, lazima viwe documented. If possible, chukua diary ya kwako, andika chini kwamba mwaka huu nataka nifanye 1, 2, 3. Lazima uwe na malengo. Malengo maana yake ni ile ambition, ni desire, strong desire, nini unatamani kitokee. Lakini tunapoenda kwenye mipango, Maanake sasa yale unayoyatamani yatokee unayanyambua nyambua, unayaelezea in details. Na tunapomalizia kwenye mikakati, maanake je, utafanyeje? Kitu gani utafanya kwenye hayo mambo? Na ndio maana Biblia inasema maandalio ya moyo. Kwa hiyo kuna sehemu mimi inabidi nijiandae, wewe inabidi ujiandae, na kuna sehemu ambayo Mungu anakuja anafanya. Ndio ile tunasema jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo kama ni uchumi, nini unataka kifanyike kwenye uchumi? Kama ni watoto, nini unataka kifanyike kwa watoto? Kama ni taasisi, kama ni kampuni, kama una karama, kama una huduma, kama una vitu tofauti tofauti kwenye maisha ya kwako, kwenye ndoa ya kwako, kwenye mahusiano ya kwako, kwenye afya ya kwako, kitu gani unatamani kitokee? Kitu gani unatamani kiwe? Ni muhimu sana ukakaa chini ukafanyia analyzation, ukafanya uchambuzi wa hali ya juu, ukaandika kile ambacho unahisi unatamani kitokee katika huu mwaka, kwa sababu maandalio ya moyo, man's preparation, maandalio ya mtu mwanadamu anayafanya, lakini Mungu anakuja kutoa verification. Mungu anakuja kutoa jawabu, maana yake anakuja kuithibitisha. Hilo ni jambo la kwanza. Ukiuanza mwaka wako huu ama leo tulivyo siku chache hizi baada ya kuanza mwaka, ni vizuri zaidi. Na nimekwambia leo natamani nikufundishe, ndio maana natamani niende taratibu kwa nukta na vituo na kila kitu, ili uweze kunielewa vizuri, kwa sababu ni muhimu sana kuingia mwaka ukiwa na malengo ya kwako, ukiwa na mipango ya kwako, ukiwa na mikakati ya kwako, na isibaki tu kichwani. Mimi ni mwalimu kwa taaluma kabisa, sio kwa maana ya kufundisha neno la Mungu, lakini mimi ni mwalimu kwa taaluma kabisa. Walimu, taaluma yetu ya ualimu, tunaamini mwanafunzi akiandika anakumbuka. Ndivyo tunachoamini, na tunaamini ukiandika kuna some sort of seriousness unapokuwa unaandika kitu chini. Na ndio maana hata mtu anapofundisha, hata mimi ninavyofundisha sasa hivi, kwa mtu ambaye anatamani hivi ninavyofundisha viweze kumwingia, ni lazima apate wakati wa kuandika, kwa sababu walimu tunasema, tuna msemo wetu sisi walimu kwenye kada yetu wa walimu tunasema mtu anasikia anaweza akasahau, lakini akiandika anakumbuka. I hear I forget, but I write I remember. Na ndio maana mwalimu aliye mzuri akiwa anafundisha anatamani kila mwanafunzi awe ana take note, awe anachukua summary, kwa sababu tunaamini mtu akiandika anakumbuka. Kwa hiyo hata kwenye pointi yangu hii ya kwanza ambayo nilikwambia, unapoanza mwaka lazima uwe na malengo, lazima uwe na mipango na lazima uwe na mikakati kwa ajili ya mwaka mpya. Hii mikakati isiishie tu kuongelewa kwenye kinywa ama usiishie tu kuiwaza kwenye akili ya kwako, lakini make sure you put it down, iandike. Na kila unapokuwa una succeed kufanya mmoja baada ya mwingine, weka tiki, weka tiki, weka tiki. Utaona taratibu taratibu Mungu anakuwa anakubariki kupitia mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye. Lakini jambo la pili ambalo sasa litakuwa ni kama mwendelezo wa jambo la kwanza, jambo la pili unatakiwa lazima upate muda wa kufunga na kuomba. Lazima upate muda mzuri ambao utakusaidia, ambao utautenga kwa ajili ya kufunga na kuomba. Tufungue kile kitabu cha Ezra sura ile ya 8 na mstari ule wa 21. Ezra sura ile ya 8 na mstari wake ule wa 21. Kuna kitu pale nataka nikuonyeshe, mtakatifu wa Bwana. Ezra sura ile ya 8, Ezra sura ya 8 na mstari ule wa 21. Kuna maneno mazuri sana pale hapo ambayo ninaamini ataifanya pointi yetu ya pili iwe na mashiko na iwe na nguvu. Ezra sura ya 8 mstari wa 21, Biblia inasema kama ifuatavyo: ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava. Ezra wanafika kwenye mto Ahava, msisitizo anaosikia ndani yake ni kufunga. Kwa hiyo Ahava ya kwetu ama mto unaoitwa Ahava ni mwaka 2024. Ezra alipofika kwenye Ahava, Ezra alipofika kwenye Ahava akasikia, Biblia inasema akaamuru, maana yake it was command, haikuwa option, kwa sababu alikuwa yuko kundi na kundi lingine la watu. Kwa hiyo akaamuru. Nini aliamuru? Aliwaamuru watu kufunga. Angalia, wanafunga ili iweje sasa? Wanafunga ili nini kitokee? Anasema ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Hiyo ilikuwa ni kusudio la kwanza. Mungu anapokupa kufunga ama unapotengeneza utaratibu wa kufunga mwanzoni mwa mwaka, maana yake ni unatengeneza utaratibu wa kujinyenyekeza mbele za Mungu. Maana yake kufunga kwa tafsiri iliyokuwa nyepesi, tunasema tunautiisha mwili na mawazo ya kwake na kila kilichokuwa cha kwake, ili roho yako ipate kusikia kilicho cha Kristo.
Kitu kikubwa ambacho ni kikwazo cha wewe kutokuisikia sauti ya Mungu ama kutokusikia maneno ya Mungu ama kutokusikia vile vitu vya kimungu kwenye maisha ya kwako ni mwili huu. Na ndio maana unamsikia Paulo anasema nitafanya nini na mwili huu wenye dhambi? Unamsikia Yesu akisema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Moja ya kikwazo kikubwa kinachotufanya wanadamu wengi tunashindwa kutembea katika makusudi na mapenzi ya Mungu ni pamoja na mwili huu tulionao. Ni mzuri kwenye huu ulimwenguni, lakini ni moja ya kikwazo kikubwa sana. Paulo anazungumza juu ya hiko kitu, Yesu mwenyewe anazungumza juu ya hiko kitu. Kwa hiyo Ezra anafika kwenye mto Ahava. Ahava ya kwetu sisi leo hii ni leo tunapozungumza Januari hii ambayo tumeianza ya mwaka 2024, ndo Ahava ya kwetu sisi. Kwa hiyo tunapofika kufunga, unapotengeneza utaratibu wa kufunga mwanzo mwa mwaka, cha kwanza ni kujinyenyekeza. Ndivyo anavyozungumza Ezra, anasema ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Maana yake kujinyenyekeza, we humbled ourselves, tunajishusha mbele za Mungu. Kama maneno niliyoanza nayo kipindi, nafungua kipindi nikasema hakuna mtu aliyewahi kuwa 2024. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuingia 2024. We have never ever been in 2024. Hatujawahi kuwepo kwenye huu mwaka. Kwa hiyo kama hatujawahi kuwepo kwenye huu mwaka, lazima tutengeneze mazingira ya kuutafuta uso wa Bwana. Kwa namna gani? Moja ya kuutafuta uso wa Bwana ni kufunga. Na Biblia inasema kufunga ili kujinyenyekeza mbele za uso wa Bwana. Ili iweje? Angalia. Kwa njia anasema mbele za Bwana, kunyenyekeza mbele za uso wa Bwana, kutafuta kwake njia iliyonyooka. Kama utakumbuka vizuri nilisemaje? 2024 ni mwaka ambao we have never, hatukuwahi kuwepo kabisa kwenye huu mwaka. Kwa hiyo mtu anapofunga mwanzoni mwa mwaka anajinyenyekeza mbele za Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Biblia inasema anaitafuta njia iliyonyooka. Kama kuna njia iliyonyooka, uwe na uhakika kuna njia iliyopinda. Kwa hiyo mtu anapofunga mwanzoni mwa mwaka, kufunga na kuomba, tafsiri ya kwake anajinyenyekeza mbele za Mungu ili aweze kupata njia iliyonyooka mbele za Mungu. Maana yake 2024 what we need, tunachokihitaji ni kupata njia iliyonyooka. Kwenye biashara njia iliyonyooka, kwenye kazi njia iliyonyooka, kwenye masomo njia iliyonyooka, kwenye elimu za kwetu njia iliyonyooka, kwenye afya za kwetu njia iliyonyooka, kwenye ndoa za kwetu njia iliyonyooka, kwenye kila sekta na kila idara, kwenye kila eneo, maombi ya kwetu mbele za Mungu ni kumwambia Bwana, tupe njia iliyonyooka. Lakini angalia walifanyaje? Walifunga. Walitiisha miili ya kwao ili kusikiliza kilicho cha Mungu, ili kusikiliza nini mapenzi ya Mungu kwa ajili ya mwaka 2024. Angalia, anaendelea pale mbele, anasema kwa ajili yetu sisi wenyewe. Hiyo njia iliyonyoka ni kwa ajili ya kwao mwenyewe, yaani kwa ajili ya Ezra mwenyewe, kwa ajili ya kwako baba, kwa ajili ya kwako mama, kwa ajili ya kwako bosi kwenye kampuni fulani, kwa ajili ya kwako kiongozi kwenye taasisi fulani. Lakini anasema kwa ajili ya watoto wetu. Kumbe ile njia iliyonyooka sio tu kwa ajili ya kwako wewe kama kiongozi kwenye eneo fulani, lakini kwa ajili hata ya umma, watu unaowaongoza. Wewe ni baba kwenye familia, kwa ajili ya familia unayoiongoza, kwa ajili ya watu ambao wako nyuma yako. Unaitafuta njia. Wewe ukiipata njia iliyonyooka, utakuwa hujaipata tu wewe, kampuni yako imepata, taasisi yako imepata, watu wako wamepata, kanisa lako limepata, kila kona watakuwa wameipata kwa sababu wewe umeipata. Lakini mwishoni anamaliza, si tu watoto wetu, na kwa ajili ya mali yetu yote. Maana yake na kila ulicho nacho, si kwa sababu umeshapata right way, umepata njia nzuri iliyonyooka. Kwa hiyo Mungu anachofanya ni kuhakikisha kwenye ile njia iliyonyooka utapita wewe, watapita watu wanaokuhusu, lakini vitapita na vile vinavyokuhusu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tunapokuwa tunauanza mwaka kama huu. Jambo letu la pili kwa wale ambao mnaungana pamoja na sisi, jambo letu la pili tumesema tuna vitu vitano ambavyo inabidi uvifanye mwaka unapoanza. Tumesema jambo la kwanza, lazima uwe na malengo, mipango na mikakati. Na tuko kwenye jambo la pili ambalo nimesema lazima upate muda wa kufunga na kuomba. Na hii ni kwa sababu gani upate muda wa kufunga na kuomba? Kwenye jambo lolote lile linaloanza lazima uanze na Mungu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo Biblia inasema hapo mwanzo. Sikiliza, hapo mwanzo. Ilipotoka tu hapo mwanzo, kilichofuata ni nini? Mungu. Biblia za Kiingereza inasema in the beginning God. Maana yake kwenye mwanzo wa kitu chochote Aliye mwanzo, anayetakiwa kuwa mwanzo bado ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maanake kwenye chochote kile unachokifanya unapoanza mwaka huu, God must be first. Mungu anatakiwa awe namba moja. Sasa unapokuwa unafunga kujinyenyekeza, kuweza kuitafuta njia iliyonyooka kwa ajili ya kwako na kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako, lakini kwa ajili ya mali yako, uwe na uhakika unaanza pamoja na Mungu. Lakini ukisoma kwenye ile Mathayo 17:21